Papchari. Papchari mwanangu. Vipi unajisikiaje?
Hali mbaya.
Hali mbaya. Unaonaje ukachukua dawa? Kuna pesa kwenye simu kidogo hapa. Ha? Yes, amka basi. Amka basi. Ha? Eh. Papchari. Basi ngoja nikakuchukulie dawa, sawa?
Mzee bora siwezi kutembea.
Eh? Eh? Ngoja nikakuchukulie dawa. Kwani unasikia nini? Kama vichomi? Eh?
Siwezi kutembea mzee, naumwa.
Sema gani hapa? Basi nakuja, ngoja nikakuchukulie dawa, sawa? Ah, yeah.
Na soda.
Okay.
Halo. Poa. Mimi niko salama fresh. Mimi nipo fresh. Tuonane. Yaani mimi mwenyewe nina sauti hiyo. Wapi nije? Konani? Kona gani tena? Kona gani hiyo? Hapo sasa dakika 0 tu. Sasa hivi. Nipo njiani pasi.
Sifanye haraka.
Wapi sasa?
Jitahidi basi baby, njoo hapa kwa mbele.
Kwa mbele. Uko wapi?
Aha, sogea kwa mbele.
Uko wapi?
Nipo hapa.
Wapi? Mbona nimeangalia hadi mbele sikuoni.
Njoo. Njoo. Ah ah. Nimekutuma dawa eh? Wewe kwenda kununua dawa umesema nani?
Nilikuwa na Google nani mtandao kule hakuna, nilikuwa na Google dawa.
Eh? Nini? Ba pale kwa yani kutoka hebu niambie dukani na huku wapi mbali?
Wamesema mazoezi ndo na
Nakuuliza dukani na huku wapi mbali?
wameniambia mazoezi ndo nitapona.
Wewe.
Nimefika kufanya mazoezi.
Wewe. Unamjua alikuwa anakupigia simu?
Hajanipigia mtu simu mimi.
Au nini?
Hajanipigia mtu simu.
Kumbavu. Wewe ulikuwa unaongea na mimi kwenye simu sasa hivi.
Nilikuwa nafanya mazoezi huko.
Kwa sababu nilikuwa naongea sauti ya kike. Hivi wewe.
Mzee, mbona hii sio namba yako?
Sikiza, sio namba yangu mimi ndio baba yako.
Angalia ni namba sio yako.
Nimeweka laini nyingine nikupate, mjinga we, pumbavu kabisa. Unawaza wanawake, umetoka kitandani unaumwa, unatembea barabarani huku ukiwa mzima, si ndio?
Alafu sasa unanipiga fimbo naumwa.
Nakuuliza kitu. Unaumwa hizo mbio ulizotoka kule ndio ugonjwa?
Mazoezi hizo.
Zile mbio ni nini?
Dawa ya ugonjwa
Kwani kufanya mazoezi kwenda kununua dawa?
Sasa nimegugo baada ya kuwe kuondoka.
Na listen to me. Now nisikilize. Hebu njoo hapa. Nisikilize vizuri ya mtoto. Unasikia?
Mzee, homa itazidi unavyonishika roba.
Nisikilize vizuri. Aliyekuwa anaongea kwenye simu ni mimi hapa. Unasikia?
Sasa mbona sio na Sasa mbona namba sio yako?
Umenipita kwenye mti hapo. Na nisikize vizuri sasa. Wewe yani wewe ulikuwa unaongea na mtu ulikuwa unamfahamu?
Hapana.
Unafahamu mtu ulikuwa unaongea naye?
Hapana mzee.
Unajua, nisikize vizuri, unajua kwamba ulikuwa unaongea na mimi?
Mzee, sauti yako mbona bezi ile sauti ya kike?
Sawa, hiyo hiyo sauti ya mimi baba yako. Mimi baba yako nimepitia mengi, ninajua mengi. Na nitaka nikujue.
Mimi nikitaka kuamini.
Na nitaka nikujue. Umekataa kwenda kununua dawa, alafu unathamini masuala nini?
Irudie sauti mimi niamini kama ni wewe.
Hivyo mbona unachezea akili wewe? Mbona unachezea akili? Wewe unafuata sauti ya simu. Hivyo wangekuwa wanakuita majambazi wewe, wanakutoa nyumbani ili waingie ndani, ingekuwaje?
Namba yangu atapata wapi?
Wewe hivi wewe inakuwaje wewe? Leo wewe unapokea sauti za watu, simu za watu sio wafahamu. Sasa leo umetapeliwa kwa sababu ya sauti ya kike. Umetoka kitandani kwa sababu ya sauti ya kike. Nimekutuma dawa hutaki. Hivi akili yako ni nzuri wewe?
Mzee samahani.
Hivi akili yako ni nzuri wewe?
Samahani mzee.
Eh?
Shetani tu.
Nikwambie kitu kimoja mtoto wangu. Ukithamini wanawake, unanielewa? Ukithamini wanawake, umepoteza mwelekeo wa maisha yako. Wanawake watakupoteza. Usipende sana kuthamini uchi wa mwanamke.
Mzee, mapepo tu.
Mapepo gani? Wewe ni yani akili yako sio nzuri. Angalia vitu vya maana kwenye maisha yako. Ndio vitu vya kuangalia. Vipo vitu vya maana vya kupigania kwenye maisha yako. Wewe sasa hivi unasoma uko chuo.
Mzee, nilikuwa namdai hela mwanamke ndo nikajua labda ndo huyo ananiita.
Hivyo unachezea mimi akili? Nisikize vizuri wewe mtoto.
Ndio mzee.
Sawa eh?
Ndio.
Wewe tatizo ni mgonjwa huku. Na nyinyi vijana siku hizi mnafikiri kwamba masuala ya wanawake ni biashara. Wanawake, nikwambie mwanangu, wanaathiri hata mwili wako, hata afya inaondoka.
Ndio mzee, nakuelewa.
Unanisikia vizuri?
Ndio nimekusikia.
Na siku zote nakueleza, huwezi kuwa na fikra nzuri kama unawaza katikati ya mapaja. Nguvu ya mwanamke, nikwambie kitu kimoja, nguvu ya mwanamke iko katikati ya mapaja. Pataharibu ubongo wako, pataharibu uwezo wako wa kufikiri, utajikuta hata uwezo wa kusoma daftari huna. Ukishika daftari unamwaza mwanamke, ukishika kitabu unamwaza mwanamke. Maisha yako yote, hata ukianza kazi mbele ya maisha, ukishika mshahara utakuwa unaweza kutumia kwa ajili ya mwanamke. Hutajenga, hutakuwa na maendeleo, hutakuwa na kitu chochote cha maana. Hata mimi babako niliyekusomesha utanisahau kwenye maisha yako. Hebu jaribu kutafakari wewe mwenyewe. Mimi nimekuacha nyumbani, si umelala?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nimekuacha unatetemeka kitandani, unaumwa.
Ndio.
Mwanangu. Lakini kusikia sauti ya mwanamke umepona. Umeanza kukimbia barabarani. Dawa hauko tayari kununua. Dawa hauko tayari kwenda dukani, lakini uko tayari kufuata sauti ya mtoto wa kike. Hiyo ndio nguvu ya mwanamke. Mwanamke ana nguvu ya ajabu. Wana miili laini, lakini wana nguvu ya ajabu, utapotea.
Ndio.
Naomba nielewe.
Ndio, nakuelewa.
Unasikia?
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Umenielewa vizuri? Basi mwanangu, ninaomba, na bahati nzuri na baba kama mimi. Wengine ni mayatima, hawana hata mtu wa kuwashauri kwenye maisha yao. Bahati yako unaye baba anayekujali. Kwanza Mungu, wa pili baba yako. Naomba nisikize kile anachokwambia. Soma shule, achana na mambo ya kipumbavu. Na nitakuangalia mpaka mwisho wa siku.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Haya, twende nyumbani bwana. Akili yako ni nzuri wewe.
LOLEZA TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, Tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.